Kituo hiki cha kupigia kura cha Kambare kiligeuzwa na kuwa uwanja wa vita mapema leo. Wafuasi wa wagombea wawili walizua fujo na kurushiana mawe. Gari hili la nambari za usajili KBD 761Q lililokuwa limebeba wafuasi watano wa mgombea wa chama cha ODM lilivurumishiwa mawe na kupinduka kabla ya kulipuka. Tukio hilo liliwaacha jamaa hao na majeraha ya kuvunjika miguu. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Gem, Charles Chacha, amesema walituliza vurumai hiyo na upigaji kura uliendelea katika eneo hili linalodaiwa kuwa ni ngome ya mgombea wa kujitegemea Brian Achieng. Mgombea wa ODM Polycarp Wanga alifika katika kituo cha polisi cha Akala kupiga ripoti baada ya wafuasi wake kuporwa mawe na wanaodaiwa kuwa ni mahasimu wake wa kisiasa. Isitoshe, Polycarp ameshutumu polisi kwa kuchelewa kupambana na yaliyotokea.
This is not acceptable during such process. I personally condemn this because it was an election, it was not a battle. Because you can't say you have a stronghold and then you destroy anything that comes around your stronghold.
Naye afisa msimamizi wa tume ya IEBC Ezekiel Juma ameeleza kuwa kufikia muda wa saa 7 dhuhuri ni asilimia 12 pekee ya wapiga kura waliofika vituoni.
Tumejipanga, tuko tayari, tunangojea tu wakati wa kufunga kituo na wale presiding officer watakuja na matokeo, ambapo sisi hapa kwa tallying center tutapata kuchumuiza ndio tujue ni nani atakuwa ameibuka mshindi.
Uchaguzi huo mdogo umevutia wagombea 9 kutoka vyama tofauti vya kisiasa. Idadi ya wapiga kura katika eneo hili ni takriban 18,560. Hii leo pia wakazi wa wadi ya Thana, eneo bunge la Kitui Magharibi, pia wamepiga kura kumchagua mwakilishi wao. Mariam Jahid, K24, Nairobi.